Masuala mazima ya afya ya mama na mtoto ni kwa upande wa Manispaa Sumbawanga kwa mwaka huu kuanzia Agasti mwaka jana mpaka Agasti mwaka huu tumefanikiwa sana kiasi kwamba tumeweza kupunguza vifo vya kina mama na mtoto. Ukichukulia kwa mwaka ule uliopita 2021 mpaka mwezi kama huu tulikuwa tayari tuna wakina mama ambao wamefariki 28. Lakini kwa mwaka huu kuanzia Agasti mpaka sasa hivi tumepata vifo 18 tu mpaka sasa hivi, na tunaamini inshallah mpaka itakapofika Desemba tutakuwa tumeendelea kuvipunguza zaidi. Na mafanikio haya yametokana na ongezeko pia la vituo hivi vya kutolea huduma ambavyo vimeongezeka. Tunashukuru serikali imeongeza vituo vya kutolea huduma kiasi kwamba wakina mama ambao walikuwa wanasafiri umbali mrefu kwenda kufuata huduma hii ya uzazi sasa hivi wanaipata kwa karibu kiasi kwamba imeweza kuwapunguzia sana huo urahisi. Lakini mafanikio mengine haya yametokana pia na kila kifo kinapotokea tunakwenda pale kwenye kituo husika, tunakijadili hiki kifo ili kujua chanzo na sababu kilichopelekea yule mama kufariki. Na tukishazigundua zile, basi tunaweka mpango kazi wa kile kituo, tunaweka mpango kazi na mkakati wa kuweza kuzuia vifo kama hivyo visiweze kutokea tena katika wakati kama huu. Otherwise ni ushirikiano pia uliopo kati ya timu za manispaa, ukianzia ofisi ya mkurugenzi, maanake inasaidia kwa kiasi kikubwa. Kuna wakati tunakuwa na changamoto ya magari ya kufuata wagonjwa, lakini mkurugenzi yuko tayari hata kutoa gari lake ili likafanye huduma hizo za kubeba mama kama ambapo magari yetu yatakuwa yana shida. Lakini pia kuna wakati tunaishiwa mafuta, tunachukua idara nyingine yoyote mafuta, tunajaza gari la wagonjwa, linafuata wagonjwa kule wanakohitajia kwenda kuwachukua. Kwa jana 2021 mpaka mwezi kama huu kulikuwa na watoto wamefariki kama 285, lakini leo hii inazungumza, ukichukulia Agosti mwaka jana mpaka sasa hivi vifo vya watoto wachanga wa siku moja mpaka siku 7 tumepata vifo 149 kati ya vifo 285 vilivyotokea mwaka jana. Vifo vya kina mama na watoto, na mama mjamzito ni kutokwa damu nyingi. Sasa ukichukulia labda uchungu umeanza akiwa nyumbani na umbali uliokuwepo mwanzoni wa kutoka nyumbani mpaka akafike kituo cha kutolea huduma ilikuwa inapelekea sana kina mama wengi kujifungulia njiani. Sasa kumba wanavyojifungulia njiani unakuta hakuna msaada wa karibu ambao wanaupata kutoka kwa wataalamu. Lakini sasa hivi imesaidia sana kiasi kwamba umbali umekuwa mfupi. Haya matatizo ya vifo vya kina mama yanayotokana na kuvuja damu kwa wingi yamepungua kwa kiasi kikubwa kwenye halmashauri yetu. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo tunafanya mengi, hasa kukusanya damu kwa wingi kwenye benki yetu ya kuhifadhia damu, kiasi kwamba inapotokea matatizo kama haya haraka sana anapata damu na ile shida inakuwa inaisha kwa mara moja.
Hamna.
Hawa watoto wengi wanafariki kutokana na kupumua kwa shida. Unakuta labda ule uzazi au mini uchungu umechukua muda mrefu kiasi kwamba anapotoka anakuwa anashindwa kupumua, na ndio shida kubwa ambayo inapata watoto wachanga. Na hata kwenye vituo ambavyo tunafanya upasuaji madaktari wameongezeka. Madaktari wameongezeka katika vituo hivi ambavyo tunafanya huduma za upasuaji kiasi kwamba zamani ilikuwa ni wachache, sasa hivi wameongezeka kiasi kwamba wanapokezana, hakuna kuchoka. Tumeshaanza kutoa huduma japo sio za upasuaji, tumeshaanza kutoa huduma za nje pamoja na huduma zile za mama na mtoto tumeanza kutoa. Kwa wakati huu tunatumia vituo vyetu vya afya viwili, kituo cha Mazwi na kile cha Katumba, ndio vituo ambavyo vinafanya huduma hizi za upasuaji kiasi kwamba hakuna shida ambayo inaweza katokea hivi vituo visiweze kuisolve. Na kama unavyoona hapa tuko karibu na hospitali ya mkoa. Kwa matatizo yote ambayo yanashindikana ni rahisi hapa, hata kwa mguu watu wanavuka wanaingia hospitali ya mkoa, tunamaliza ile tatizo bila kuchelewa. Mpango wetu uliopo mpaka sasa hizi mpango wa miaka 5. Kuanzia ninavyozungumzia ulianza 2021 tunakwenda nao mpaka 25. Ni kwamba mpaka sasa hivi kama unavyosema tumeweza kupunguza vifo 10 ndani ya mwaka mmoja, kutoka 28 mpaka vifo 18. Kiasi kwamba mpango wetu mpaka huu mwaka unaokuja wa 2022 23 nafikiri vitakuwa ni chini ya hiyo 18, na kutokana na mipango ambayo tumejipangia kama nilivyosema tayari mingine imeweza kutekelezeka. Serikali imeongeza vituo vya kutolea huduma, lakini pia serikali imeleta watumishi wa kutosha, lakini pia na sisi mipango yetu ile ya ndani ni maana kila kifo kinapotokea lazima tusichukue muda, ipite masaa 24, lazima tuende tukakutane na pale na watumishi waliopo kwenye kile kituo husika, tuna discuss kile kifo, lakini mwisho wa siku tunafunga mjadala kwa kupanga mikakati kuzuia vifo visitokee vya aina hiyo katika kituo husika. Hapa manispaa tuna vituo vya kutolea huduma 42.
Kati ya hivyo vituo vya afya viko vinne, vya serikali viko viwili na vya private viko viwili. Lakini pia tuna hospitali mbili kubwa, nikimaanisha hospitali hii ya mkoa ambayo iko manispaa, lakini kuna hospitali ya Kristo Mfalme ambayo tunaichukulia kama ndio hospitali teule ya wilaya ya manispaa. Lakini pia tuna zahanati, na maana hapo nimezungumzia nilisema 42. Ukichukulia vituo vya afya vinne na hospitali mbili, maana yake tuna sita. Pale vilivyobaki ni 28. Amini 38.
38.
38 zote hizo ni zahanati ambazo kati yao nyingine ni za private na nyingine ni za serikali.